Nabii mfano wa Musa ni Yesu, lakini ukisoma Biblia, Yesu hakuitwa mfano wa Musa. Yesu aliitwa mfano wa Adam.
Tunakaa hapa na mzee KESEDEE, ustadhi huyu ambaye leo anatufundisha juu ya kutabiriwa kwa Mtume Muhammad ndani ya Biblia, kuandikwa kwa Mtume Muhammad ndani ya Biblia. Imekuwa ni ombi la watu wengi sana wakiomba, tunaomba Sheikh KESEDEE aje atufundishe hili somo. Je, Mtume Muhammad hajatabiriwa ndani ya Biblia? Leo nikasema nikupe nafasi nyingine tuendelee na hili somo. Habari za leo Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana kwa swali lako. Na hilo kama nilivyosema katika siku ile iliyopita kwamba watu wengi huwa wanamkataa Bwana Mtume Muhammad. Na moja katika sababu zao za kumkataa Mtume, mojawapo katika sababu zao ni kule kudai kwamba Biblia haimtambui Bwana Mtume Muhammad. Lakini katika kipengele cha kwanza tuliongea kwamba Mtume Muhammad katabiriwa katika maandiko ya Biblia kwa wingi sana, zaidi hata ya Bwana Yesu. Isipokuwa ndugu zetu huwa wanasoma Biblia kwa namna ya kiimani imani, hawasomi kwa namna ya kielimu elimu, kufanya utafiti wa kina. Yani wasome aya, wasome andiko na waingie undani wa andiko. Wangelikuwa wanafanya hivyo kama wamekwisha gundua vitu vingi sana kwenye kitabu cha Biblia, na wangekuwa wameisha tambua kabisa kwamba Bwana Mtume Muhammad ni mtume hakika wa Mungu, kwa sababu wameingia undani wa kitabu cha Biblia. Nikakuonesha mojawapo katika andiko inayomtabiri Bwana Mtume Muhammad kabisa bila mushkili wowote ni Isaya 29:11-12. Tukaifafanua kabisa kwa kiasi ambacho tulifafanua, ikathibitika kabisa kwamba huyu ni Mtume Muhammad aliyepewa utume kwa ishara ya kuambiwa soma, akasema mimi sijui kusoma. Nikakwambia hakuna nabii yeyote katika wana wa Israeli tangu mwanzo mpaka mwisho kwenye kitabu cha Biblia aliyepewa kitabu akapewa utume kwa ishara hiyo ya kuambiwa soma, yeye akajibu sijui kusoma. Isipokuwa karne ya 6 iliyopita ikatokea kwa Bwana Mtume Muhammad, ndiye aliyepewa kitabu kwa ishara ya kuambiwa soma, akasema sijui kusoma, ikawa imekamilika maneno ya Isaya 29:11-12. Sasa leo tunaingia katika kipengele cha kufuata.
Ndio.
Kipengele cha kufuata, siku ile tukaongea tena vile vile kuhusikana utabiri wa Nabii Muhammad kwenye andiko lingine la Bwana Yesu alipotoa mfano.
Ndio.
Huyo mfano ikaja kumaanisha kwamba ni unabii wa Muhammad.
Okay.
Sasa leo tunaongelea kipengele cha tatu kuhusu Nabii Muhammad katika maandiko zinazomtabiri.
Sawa.
Moja katika hizo
Ndio.
wengi wanasema hayupo, lakini wengine wanasema kwamba Mtume Muhammad hakuna andiko lolote kwenye Biblia tangu mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo kwamba Yesu katabiriwa ndani ya Biblia.
No, ndio. Mtume Muhammad.
Kwamba Mtume Muhammad katabiriwa ndani ya Biblia. Sasa sijajua kwa hilo wewe unalo neno la kuongeza, kwa sababu kabla mimi sijaweza kuzungumza lolote, wewe unalo jambo la kuongeza, kwa sababu unaniuliza mimi kama Muislamu na unauliza Wakristo kama Wakristo, alafu unakuja baada ya kuwa kuna kitu ambacho umekisoma au uliambiwa ndio unakuja kuniuliza. Sijui jambo hilo kama liko. Kama haliko basi mimi nianzie mambo yangu.
Mimi kwanza nina neno juu ya hilo. Ni kwamba nikiongea na walimu wa Kikristo wanachoniambia ni kwamba walimu wa Kiislamu huwa wanafanya hivyo, wanaenda kusoma andiko ambalo halimuhusu Mtume Muhammad, alafu wanakuja kumpachika kwamba hili umeliona hili hapa ni la Mtume Muhammad. Wakasema kwa mfano mkisema mnaangalia hata herufi, wanasema kwa nini basi msiseme hapa iliyotabiriwa labda ni Isaya, kwa sababu manabii walikuwa wanazidi kuja wengi. Unakuta kuna andiko fulani labda limetabiriwa kwenye Mwanzo, labda linamhusu Isaya au linamhusu Amos au linamhusu Malaki, lakini nyinyi huwa mnachukua mnamweka Mtume Muhammad. Lakini sio mbaya leo, kwa sababu upo mwenyewe utatufafanulia.
Kama andiko lipi? Wakisema hivyo kwamba sisi kuna maandiko tunazozizungumzia ndani ya Biblia tukampachika Mtume Muhammad, na japo inaweza kumtabiria mtu mwingine, lakini sisi tukamweka Mtume Muhammad. Kama andiko lipi mfano?
Mfano wa andiko ambalo limekuwa likitumika kwa umaarufu sana lile andiko linalosema kwamba la mfano kwamba sisi tutawateremshia nabii mfano wako wewe.
Ambaye alikuwa anaambiwa hapo mfano, nafikiri ni mfano wa Musa. Sina uhakika kama ni mfano wa Musa au ni nani, lakini ni mfano wako wewe kutoka kwa ndugu wa Waisraeli, kitu kama hicho. Hilo andiko ndio anasema kwamba mbona mnachukua ile afu mnamweka Mtume Muhammad wakati hapa alikuwa anatabiriwa Yesu.
Basi tusome andiko hilo. Kama Waislamu wanaweza kuwa wanasema huyu ni Mtume Muhammad aliyekusudiwa hapo, wana uhakika na kuna ishara na dalili zilizoashiria kabisa aliyetabiriwa hapo si mwingine isipokuwa ni mtume. Hebu tusome andiko hilo kiundani zaidi.
Ni ngapi ngapi mwalimu?
Soma Kumbukumbu la Taurati 18:18 hadi 20:21.
Kumbukumbu la Torati.
Naam.
Sawa. Mstari wa 18 anasema, mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosoma yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
Nafikiri ndio andiko hilo
Ndiyo.
ambalo walikusudia kusema kwamba sisi tunapozungumza katika andiko hilo tunamtia Mtume Muhammad, lakini si kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama si Mtume Muhammad, wewe walikwambia huyo ni nani ambaye ni mfano wa Musa?
Mfano wa Musa niliambiwa ni Yesu.
Kwa dalili gani?
Dalili ambazo nilikuwa napewa kwamba mfano wa Musa ni Yesu kwa sababu zile vile kufanana kwamba Musa alikuwa Mungu kwa Farao, Yesu naye ni Mungu. Musa alitumwa na Mungu, Yesu alitumwa. Ya, wanasema Yesu alitumwa na Mungu. Kitu kama hicho.
Sasa hiyo si mfanano.
Ndio.
Hakuna siku yoyote ambayo Yesu alikuwa mfano wa Musa, kwa kuwa Musa alifanyiwa kama Mungu kwa Farao, na Yesu akafanywa kama Mungu.
Ndio.
Kitu kama hicho hakuna kwenye Biblia. Ni wapi ambako Mungu alisema ewe Yesu na mimi nakufanya kama Mungu?
Okay.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani hakuna mfano wowote ulioko kwenye Biblia wa Musa na Yesu, hakuna.
Okay.
Wamefanana tu vitu twa kawaida kawaida tu ambato manabii wote wamefanana. Manabii wote wameitwa manabii, manabii wote wanaitwa mitume, wanafanana kwa jina hilo. Manabii wote walishughulikia kupambana kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mungu, wote walishughulikia kwa hiyo. Lakini ukiona maisha halisi ya Nabii Musa, hakuna mtume yeyote ima nabii yeyote kwa wana wa Israeli alimfanana Musa kupitia utume wake wa maisha yake.
Okay.
Hakuna.
Kitu kingine ambacho wao wanatumia kwamba ili andiko linaenda kuthibitika kule Matendo ya Mitume. Nafikiri
Ni Matendo ya Mitume 3:22. Soma hiyo.
3:22. Sawa, wanasema hili linakuja kuthibitika kwenye Matendo ya Mitume 3:22. 22 inasema hivi: kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Hii inaanzia huku juu ambapo nafikiri Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Kwa hiyo hapa ndo walikuwa wanaongea. Walikuwa wanamuongelea kuhusu Yesu, kumthibitisha Yesu, wakawa wanasemaje? Huyu Yesu hapa alikuwa anathibitishwa, lakini alishatabiriwa tangu kule kwa Musa.
Hakuna popote hapo ambako hapo wanasema kwamba huyu Yesu ndiye aliyetabiriwa kwa Musa. Ilitakiwa kujua mzungumzaji hapo ni nani na kwa nini anaongea. Anzia pale juu yake.
Sawa. Nianze mstari wa ngapi?
Anzia mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasema, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa kiketi na kuomba sadaka penye mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Wakawa na mshangao na kustajabia mambo yale yaliyompata. Hapa maana yake tunaendelea na ile story kwamba walikuwa wamemponya mtu ambaye alikuwa ni kiwete.
Endelea 12.
Wakati Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utawa wetu sisi? Mungu wa Abraham na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua.
Luka 18.
18 anasema, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza. Hivyo tubuni basi, Mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote, zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi.
Naam, hapo kuna mambo mawili, ndio sababu nimekwambia anzia juu. Tatizo wa Wakristo hawana utafiti wa kina.
Okay.
Wao wanasoma tu, akipata kakitu tu kanamfanana Yesu, wanaenda tu kwa Yesu moja kwa moja bila kufanya utafiti kujua kwa hakika huu ni Yesu. Hebu tufanye kwanza utafiti, tutizame andiko hili, tutizame na lingine, tutizame na lingine, alafu tuweze kutia pamoja tuone hiki kitu kama kinaendana sawa na huyu mtu. Wao wanakurupuka tu.
Sawa.
Sasa tunapata ku 22, ku 23 kwamba Musa alitabiri.
Ndiyo.
Sasa kama nimekwambia anzia juu, ni kutaka kukuonesha kama haijamaanisha wala haijawa na uhakika, ima haijawa na ukweli wowote kwamba huyu Petero, kwa sababu mwongeaji hapa ni Petero, haijawa na uhakika kwamba huyu aliyetabiriwa na Musa ku 18 ndio Yesu.
Ndiyo.
Ndio maana nilikwambia anzia juu. Sasa cha kwanza soma 18 kisha usome 21.
Sawa. Hapa hapa
Juu yake ku 18.
18 nasema, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote.
18.
18 Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza.
Lakini mambo swali la kwanza hiyo.
Ndiyo.
Maneno hayo anayoyasema Petero, ili tuamini neno hili alilolisema chini kwamba Musa aliposema atakuja nabii mfano wa Yesu, alimlenga mfano wa Yesu, alimlenga Yesu.
Ndiyo.
Kipi kinaonesha haya maneno kama ni kweli? Kwa sababu hapa 18 anasema manabii wakina Musa, wakina Yoshua, wakina nani walitabiri kwamba Kristo atateswa na atafufuka siku ya tatu. Maneno hayo yanaandikwa wapi kwenye kitabu cha manabii? Nipe nabii hata mmoja aliyetabiri kwamba Yesu sio ali, atakufa na baada ya siku tatu atafufuka, ili tuamini maneno hayo aliyoyasema Petero kwamba Musa alimtabiri Yesu kwamba atakuwa mfano wa Musa. Ni kweli. Hakuna kwenye Biblia nzima. Kabla Yesu hajazaliwa hakuna hata nabii tangu mwanzo wa Biblia mpaka Malaki aliyetabiri kwamba Yesu atakuja, atakufa na kufufuka siku ya tatu.
Okay.
Hakuna. Ikiwa na maana kwamba maneno hayo aliyoyasema Petero kwamba Yesu ametabiriwa kwa Musa kwamba ni mfano wa Musa si kweli. Sio hilo tu, 21 pale
21. Anasema 21, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote, zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni vitu vyote. Unaona bana, tokea mwanzo wa ulimwengu Mungu alisema kwa manabii. Mwanzo wa ulimwengu nabii gani aliyekuwepo? Nabii gani aliyekuwepo ili Mungu aseme kwa manabii kuhusikana na Yesu? Kitabu kinasema tangu mwanzo wa ulimwengu. Maana Mungu anaumba mbingu na nchi, Mungu akaongea kwa manabii. Hakuna nabii aliyekuwepo.
Okay.
Ni kukuonesha kama maneno hayo yanayozungumzwa na Petero kwamba Musa alipotabiri kwenye 18:18 nabii atajitokeza mfano wa Musa ni Yesu, si kweli.
Ndiyo.
Ndio maana huko anaonesha habari hizo ni za uongo, kwa kuwa kuna vitu vingine ameongelea vya uongo, ndio inakuja kutokea kwa kifo, kwa unabii wa Nabii Musa. Eti kutakuwa nabii atakijitokeza mfano wa Musa, anatia ni Yesu. Vile ni uongo, kama vile hivi vya juu yake anavyoviongelea uongo, na maneno haya ni ya uongo. Ndio sababu nimekwambia kuna mashaka, kuna vitu ambavyo havina uhakika katika hayo maneno.
Okay.
Haiwezekani.
Kwamba Yesu hakutabiriwa kuja kufa.
Hakuna popote kule Yesu alitabiriwa kuja kufa, hakuna. Nitafutie mtu yeyote mchungaji, na hapa ninasema kila mtu anisikie,
Naona kuna lile neno ambalo linasema nani, Yesu atakuwa ndani ya ardhi kwa siku tatu kama vile Yona kule kwenye Agano la Kale ambapo alikuwa kwenye tumbo la udongo kwa siku tatu, kwenye tumbo la samaki kwa siku tatu.
hakuna andiko hilo. Ni Mathayo 12:40.
Okay.
Ni Mathayo 12:40. Kama vile Yona alivyokuwa katika siku tatu kwenye Tumbo la samaki mchana na usiku, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adam katika moyo wa nchi, sio katika tumbo la ardhi.
Kwenye moyo wa nchi. Ndio.
Siku nitapendelea tuweze kuzungumza hicho habari ya kuhusu kifo. Alafu nitapendelea tuongee, utukutanishe na pasta, tuongelee kifo cha Yesu.
Okay.
Habari ya kifo cha Yesu kwenye Biblia hakuna.
Okay.
Hakuna. Siku hiyo nitachambua mpaka kila mtu aone kama kumbe tunadanganyika. Hakuna habari ya Yesu kufa msalabani akafufuka akaenda mbinguni. Hakuna. Mungu hakuwa na mpango wowote huo, wala Mungu hajawa na mpango wa kumwokoa mwanadamu kupitia mtu kufa.
Okay.
Mpango huyo bado Mungu hajawa nao tangu mbingu imeanza mpaka mbingu kuisha. Mungu hajawa na mpango wowote kumwokoa mwanadamu, ni mpaka mwanadamu afe.
Okay.
Kitu kama hicho hakuna.
Tunasomaga tukisoma Mathayo, Marko, Luka, Yohana, wote hao wanathibitisha kifo cha Yesu. Tukifika kwa Paulo ndo mpaka tunaambiwa kuhusu kifo cha msalaba cha Yesu.
Ndugu simulizi, kuna vitu vinavyojifichwa kwenye Biblia ambao watu ndio maana nilikuwa nakwambia watu wanakurupuka kusoma pasina kuelewa. Biblia ina ufundi wake wa kuijua.
Okay.
Mathayo aliandika kufa kwa Yesu.
Ndio.
Marko aliandika kufa kwa Yesu.
Ndio.
Zaburi nani, Luka aliandika kufa kwa Yesu.
Ndio.
Yohana aliandika kufa kwa Yesu.
Ndio.
Petro aliandika kufa kwa Yesu.
Ndio.
Lakini kwa nini sisi tunakataa Yesu hakufa?
Okay.
Kwa nini sisi tunakataa kwamba kwenye Biblia hakuna kifo cha Yesu?
Okay.
Ina maana kuna elimu inayojificha.
Okay.
Unaona bana, kuna elimu inayojificha. Mathayo mwanafunzi wa Yesu, kifo cha Yesu hakijui. Yohana mwanafunzi wa Yesu, kifo cha Yesu hakijui. Petero mwanafunzi wa Yesu, kifo cha Yesu hakijui. Marko ni mwanafunzi wa Paulo. Marko hamjui Yesu.
Okay.
Luka ni mwanafunzi wa Paulo. Luka hamjui Yesu. Paulo mwenyewe hamjui Yesu.
Kwa hivyo hakuna yule mwanafunzi kabisa wa Yesu aliyeandika Biblia.
Hakuna, wameandikiwa.
Okay.
Kuna siri inayojificha mle ndugu yangu. Sasa siwezi nikaingia kiundani kwa sababu sio mada.
Sawa.
Tunadokeza tu kifo cha Yesu kwenye Biblia hakiwagi.
Okay.
So unaona mimi nasema bila wasiwasi.
Ndio.
Sina hofu, maanake najiamini kwa hilo. Siku itabidi kuzungumzia, kama utaniletea pasta basi tutaweza kuelimishana.
Sawa.
Anipe uthibitisho kabisa wa uhakika wa kimungu kwenye Biblia. Kwenye Biblia.
Sasa nakupa nini wakati tunasoma kabisa Yesu akalia kabisa, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha. Tunasoma kuanzia pale anaenda mlimani kuomba, anaomba Mungu amepushe na kile kikombe, baadaye anashuka, anashikwa na wale Mayahudi, anaanza kwenye hukumu, anaenda kuteswa, anakuja anatolewa pale mpaka anaenda kuzikwa na Yusufu Arimathaya, wanamzika, baadaye wanamwacha, wanavingilisha jiwe lile wanaliweka, kesho yake wanakuja kukagua, wanakuta ameshafufuka.
Habari zote hizo Yesu hazijui, imetengenezwa.
Ndio. Okay.
Na kuna ushahidi kamili kwamba imetengenezwa.
Okay.
Acha nikupe kama mfano kadogo tu, alafu tuendelee kwenye mada yetu ya Mtume Muhammad ni mfano wa Musa, sio Yesu.
Okay.
Soma Luka 24 kwenye Biblia yako.
Luka 24 44 anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika vitabu vya manabii na Zaburi.
Unasikia hapo?
Ndio.
Inadaiwa kwamba huyo ni Yesu amesema, kwa sababu mwandishi hapo ni Luka.
Ndio. Okay.
Sawa? Luka hajawahi kumuona Yesu.
Okay.
Hamjui Yesu. Lakini kaandika. Haijulikani ameandikwa kwa ruhusa ya nani na nani kamwambia aandike, na hicho alichokiambiwa aandike kiko sahihi, na huyu aliyemwambia aandike yeye yuko sahihi.
Okay.
Anasema Luka kwamba Yesu alisema lazima yatimie yote niliyoandikiwa tangu Torati ya Musa na manabii na Zaburi.
Ndio.
Niliandikiwa nini? Yesu anasema niliandikiwa mimi tangu Torati na Musa na manabii kwamba Kristo atateswa
Ndio. Okay.
na kufufuka siku ya tatu. Hebu soma hapo 44. Sikiliza, kuna kaneno hapo.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika vitabu vya manabii na Zaburi. Ndipo akawafunua akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Yesu ananukuu, ndivyo ilivyoandikwa. Yesu anasoma kilichoandikwa, yaani ananukuu Kile kilichotabiriwa kwenye Torati, Zaburi na manabii.
Ndiyo. Ndiyo.
Imeandikwa nini? Yesu anasoma kwamba Kristo atakufa na kufufuka siku ya tatu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Atateswa na kufufuka siku ya tatu. Hivi kwa imani yako ndugu yangu, Yesu anaweza kuwa mwongo?
Hapana.
Yesu anaweza sema uongo?
Hapana.
Sisi Waislamu hatuamini hivyo.
Ndiyo.
Tunajua Yesu ni moja katika manabii wa Mwenyezi Mungu watakatifu, na tunajua Yesu alichokuwa anakiongea kiko haki, na Waislamu sisi tunamwamini Yesu.
Sawa.
Hajawa Muislamu ambaye anayempinga Yesu.
Okay.
Katika itikadi na imani yetu sisi Waislamu tunamwamini na tunamkubali, na tunajua kile alichokuwa anakiongea Yesu ni ukweli mtupu kutoka kwa Mungu muumbaji.
Okay.
Lakini kwa andiko hilo tunapata Yesu anasema kwa mujibu wa kitabu cha Luka kwamba manabii, Zaburi, Taurati imenitabiri na lazima yatimie yote niliyotabiriwa.
Okay. Okay.
Imeandikwa hivi kwenye manabii kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka. Maneno hayo yatafute kwenye Torati nzima, hakuna.
Okay.
Tafuta kwenye Zaburi nzima, hakuna. Tafuta kwenye manabii wote mpaka Malaki, hakuna. Hakuna nabii yeyote ambaye Yesu alitabiriwa na nabii huyo kwa maneno hayo kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka.
Okay.
Hakuna. Sasa hapo tutasema Yesu ndo amekosea au watu walimsemea? Kwa sababu tunaamini Yesu hawezi kosea. Kama Yesu hawezi kosea, Yesu hawezi sema uongo, ina maana wamemuongelea ambavyo yeye hakuongea, kwa sababu hana sifa ya kusema uongo. Ukiona kuna maandiko Yesu anasema uongo kwenye kitabu, basi ujue hapa huu si Yesu, wametengeneza.
Wametengeneza. Sawa.
Uende umuulize pasta yoyote unayemjua, mwambie Bwana KESEDEE anasema hivi, habari ya kifo cha Yesu kwenye Biblia hakuna. Kilichopo ni vitu vilivyotengenezwa. Mfano, natoa andiko hilo, hakuna kwenye Biblia, iwe Taurati hakuna, Zaburi hakuna, manabii hakuna, nabii yeyote aliyesema kwamba Kristo iseme hivyo hivyo, kwa sababu Yesu anasema imeandikwa hivi, amenukuu kile kile kilichoandikwa, hakuna pa kutengeneza, ilitabiriwa kwa namna nyingine.
Sawa. Okay.
Maanake utakuwa unamfanya Yesu mwongo hivyo hivyo. Yesu amenukuu kinachoandikwa, amesoma kinachoandikwa.
Okay.
Acha nikupe tena kama mfano kadogo. Soma Luka 4:18 uanzie 16.
Luka 4. Sawa. Sawa. 16 anasema Luka 4, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Sawa sawa. Hayo ni maneno ya Yesu.
Ndiyo.
Yesu anasoma kitabu namna alivyotabiriwa, ili upate kugundua kama maneno hayo ni kweli yalitoka kwenye kinywa cha Yesu.
Ndiyo. Yes.
Lazima uyakute ameandikwa vile vile, yako kwenye Isaya.
Okay.
Soma kitabu cha Isaya,
Isaya. Isaya ngapi?
Isaya 61,
Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatibu waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru, na hao waliofungwa habari za kufungulia kwao.
kama yale yale.
Ndiyo.
Hiyo inakuashiria kumbe neno hili ni kweli Yesu kaliongea, kwa sababu amesema nimetabiriwa. Si tunajua Yesu alitabiriwa kwenye Biblia, manabii walimtabiri Yesu, hilo tunaliamini na tunalijua. Lakini sasa ndugu zetu wanakamata kila utabiri wanapachika kwa Yesu. Kuna utabiri ambazo zinamhusu Yesu na kuna utabiri ambayo haimuhusu Yesu, inamuhusu nabii mwingine. Sasa tatizo ndugu zetu kwa chuki wanaopandikiza kwenye mioyo yao dhidi ya Bwana Mtume Muhammad, unabii unaomuhusu wanamnyang'anya mtume, wanapachika kwa Yesu, hali ya kuwa haumuhusu Yesu.
Okay. Sawa, sasa tuendelee sisi na somo letu kumthibitisha mtume ndani ya Biblia.
Ndio sababu nimekwambia kama ile andiko la 24 Luka Haiko Yesu, kwa sababu Yesu anasema imeandikwa, hali ya kuwa hakuna inapoandikwa.
Sawa.
Lakini ile Luka 4 Yesu anasema imeandikwa, tunapata ili kuandikwa.
Okay.
Mimi siwezi nikapinga hapo kama hiyo sio neno ya Yesu, nakubali kwa sababu liko vile vile kama lilivyolinukuu.
Sawa sawa.
Lakini habari ya kufa kwa Yesu ndani ya Biblia imetengenezwa na watu. Sasa tunarudi utabiri wa Musa kuutabiri nabii mfano wa Musa.
Ndio.
Ehe. Tukirudi 18:18 nitatoa uthibitisho na vigezo vinavyothibitisha kabisa kwamba huyu mfano wa Musa si Yesu ila ni Bwana Mtume Muhammad peke yake.
18. Sawa, mstari wa 18 anasema, mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Tutenda moja baada ya kingine.
Sawa.
Kitabu Mungu anamwambia Nabii Musa, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, yani ndugu zenu nyinyi wana wa Israeli.
Ndio. Okay.
Mungu anaposema ndugu zenu anakusudia kabila ya wana wa Israeli, kabila 12.
Ndio.
Sawa, yani ndugu ya wana wa Israeli wote.
Okay.
Waisraeli ndugu zao ni Waarabu.
Okay.
Nikisema Waarabu nakusudia watoto wawili wa Nabii Ibrahim. Ibrahimu alimzaa Isaka, alimzaa Ismaili.
Okay.
Ismaili ni ndugu ya Isaka na Isaka ni ndugu ya Ismaili.
Okay.
Watoto wa Isaka ni wandugu wa watoto wa Ismaili.
Okay.
Kwa hiyo Mtume Muhammad ni ndugu wa Yesu kwa sababu Yesu alitoka kwenye kizazi cha Isaka. Mtume Muhammad alitoka kwenye kizazi cha Ismaili. Kwa hiyo Muhammad anamchukua Yesu ni ndugu yake. Yesu anamchukua Mtume Muhammad kama ni ndugu yake. Hata nitoe ushahidi uone kabisa kama Mtume Muhammad ni ndugu wa Yesu na Yesu ni ndugu wa Mtume Muhammad, ili upate kurudia hapa kwa kujua kama huyu ndugu aliyekusudiwa hapa ni ndugu ya wana wa Israeli, ikimaanisha Waarabu.
Okay.
Tusomee katika kitabu cha Lu'lu wal Marjan hadithi ya 1527.
Okay, sawa. Hadithi 103.
102.
102. Hii hapa. Inasema, akaeleza kuwa mtume aliwakuta mbinguni Adamu, Idrisi, Musa, Isa na Ibrahim, na hakuthibitisha makazi yao yalivyo, isipokuwa alieleza kuwa alimkuta Adam katika uwingu wa dunia na Ibrahim katika uwingu wa sita. Anasi amesema Jibrili alipopita pamoja na mtume kwa Idrisi alisema, karibu mtume mwema na ndugu mwema.
Huyo ni Idrisa.
Ndiyo.
Amemuita Mtume Muhammad kuwa ni ndugu yake, yaani ndugu mwema na mtume mwema.
Okay. Ndiyo.
Sasa sintagusa hii neno mwema. Hii neno mwema kwa ishara ya kibiblia na ufunuo wa kibiblia na ufunuo wa kimaana inakusudia muokozi, lakini leo hatutoongelea hapo.
Sawa.
Alikuwa amemtaja na kumtambua Bwana Mtume Muhammad kuwa ndiye mwokozi aliyekuja kuwasaidia manabii akiwemo Yesu, lakini hilo si la kuongelea leo.
Okay.
Lakini hapo amemtaja Mtume Muhammad ni ndugu yake.
Okay.
Twende.
Idris alisema, karibu mtume mwema na ndugu mwema. Nikauliza, huyu ni nani? Akanijibu, huyu ni Idris. Kisha nikapita kwa Musa, akanikaribisha, karibu mtume mwema na ndugu mwema.
Unaona kwa nani hapo?
Musa.
Musa akatamka. Huyo Musa ndiye yule ambaye Mungu alimwambia, ewe Musa, nitakuondekeshea nabii miongoni mwa ndugu zenu.
Okay.
Sasa tunapata hapa Mtume Muhammad alipokwenda mbinguni alikutana na Musa. Musa akamwambia Mtume Muhammad ni ndugu yangu. Yaani Musa amemtambulisha Muhammad kuwa huyu ni ndugu yake.
Okay.
Ukiteremka hata kwa Isa bin Maryam, naye Isa atamuita Yesu, atamuita Muhammad ni ndugu yake. Ikiwa na maana kwamba ilipotabiriwa kwenye Kumbukumbu la Taurati 18:18 kwamba nitakuondekesha nabii miongoni mwa ndugu zenu, ilikusudiwa Waarabu, kwa sababu Waarabu ndiko alikotokea Bwana Mtume Muhammad tangu kwa Ismaili, ikiwa na maana kwamba wana wa Israeli ni watoto wa Isaka mpaka kufika kwa Isa.
Okay.
Wana wa Arabu ni wa Mtume Muhammad ametoka katika kizazi cha Ismaili.
Ndio.
Kwa hiyo Waarabu na Waisraeli ni mtu na ndugu yake, baba yao mmoja. Unasikia ndugu yangu?
Ndio.
Ehe, sasa kwa uthibitisho wa hilo ndio unaenda katika 15 sasa.
15
Ehe, hadithi ya 1526. Hadithi ya 1526.
26. Hadithi ya Abu Huraira amesema, nimemsikia mtume wa Ara Anasema, mimi ndiye mwenye haki zaidi ya watu wote kwa mwana wa Mariam, na mitume wote ni watoto wa wake weza.
Unaona bana, mitume wote ni watoto wa wake wenza, ikiwa na maana kwamba ni wandugu. Unaona bana, ni wandugu. Kwa hiyo mtume anaposema kama yeye ni ndugu wa manabii, tunakwenda kule katika 18:18 iliposema katika ndugu zenu, ilikusudiwa Waarabu, na kwa Waarabu hakuna nabii aliyetoka kwa Nabii Ismaili isipokuwa ni huyu Bwana Mtume Muhammad peke yake. Huyo ndiye aliyekuwa analengwa kama ndugu. Sasa nikapiga msumari kwa hilo katika 5:4-5 Yeremia.
Sawa, Yeremia 5 mstari wa 4 anasema, ndipo akasema, hakika hawa ni maskini, ni wajinga hawa, maana hawaijui njia ya Bwana wala hukumu ya Mungu wao. Nitawaendea watu wakubwa, nami nitasema nao, kwa maana hao wanaijua njia ya Bwana na hukumu ya Mungu wao, bali hawa kwa nia moja wameivunja nira na kuvikata vifungo.
Hiyo ni unabii wa nabii Yeremia. Anaonesha wale ndugu ni kina nani ambao Mungu atatoa nabii kwao kuwa ndugu wa wana wa Israeli.
Okay.
Anazidi kusisitiza Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi wana wa Israeli mnazidi kupinga, mnazidi kukanusha.
Okay.
Kwa hiyo sasa naenda, neno naenda bimaana anawaacha wana wa Israeli, anaenda kuongea na ndugu zao, anaenda kuongea na wakubwa zao. Wakubwa zao ni Waarabu, kwa sababu Ismaili ndiye mtoto wa kwanza.
Okay.
Baada ya Ismaili ndio akazaliwa sasa Adam, akazaliwa sasa Isaka, kwa watoto wa Nabii Ibrahim.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watoto wa Nabii Ismail ni wakubwa kuliko watoto wa Nabii Ismail, watoto wa Nabii Isaka. Sasa ndio Mungu anamwambia naenda, anawaambia wana wa Israeli, natoka kwenu kwa kuwa mmeniasi, naenda kuongea na wakubwa zenu. Maana ya kwenda kuongea, maana yake unabii unahama kutoka Israeli unaenda kwa wakubwa zao.
Ndio.
Hiyo hiyo Luka 13 hapo hapo kwa Yeremia.
Yeremia 5
Umesoma 5:4-5, sasa Luka 13.
Mstari wa 13 anasema, na manabii watakuwa upepo, wala neno lake halimo ndani yao, basi ndivyo watakavyotendwa.
Yaani Mungu atatoa sasa unabii. Bimaana wana wa Israeli hawatapata tena unabii. Hawatapata tena kwao maneno ya Mungu kama ilivyokuwa inatoka, kila nabii akija anatoka kwao, kila nabii akija anatoka kwao. Hiyo neno ya Mungu, Mungu anaiondoa kwao.
Okay.
Twende,
14 Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mlisema neno hili, tazama, nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala.
endelea.
Angalia, nitaleta taifa juu yenu litokalo mbali sana, e nyumba ya Israeli, asema Bwana, ni taifa hodari, ni taifa la zamani sana, taifa ambalo hujui lugha yake, wala huyafahamu wasemayo.
Unaona bana, hao ndio ndugu zao hao. Mungu ataenda kuongea nao. Ni taifa ambalo watakuwa na lugha yao, sio yenu, itakuwa lugha yao. Mungu atasema nao kwa lugha yao.
Okay.
Sasa Luka 19
Hapa hapa.
chini yake.
Tena itakuwa mtakapouliza, Bwana ametutenda mambo haya yote kwa sababu gani? Ndipo utakapowaambia, vile vile kama ninyi mlivyoniacha mimi na kuwatumikia miungu mingine katika nchi yenu wenyewe, ndivyo mtakavyowatumikia wageni katika nchi isiyo yenu.
Unaona sasa bwana. Kwa hiyo mtawatumikia wageni. Mgeni anayelengwa hapo ni kabila la Waarabu. Ukisoma 2:1 na kushuka mpaka 5 Isaya inakuonyesha wale wageni waliolengwa ni Waarabu ambao ni watu wa mashariki.
Okay.
Kwa hiyo Mungu anaposema nitaongea na ndugu zenu, anakusudia Waarabu, ndugu ya wana wa Israeli.
Okay.
Kwa hiyo hakukusudia wengine, kwa sababu walikuwa wanazungumza jumla ya wana wa Israeli wote. Maadamu wameasi, Mungu atatoa nabii atakayetoka katika ndugu za wana wa Israeli wote, wote kwa jumla, ndugu zao ambao si wa Israeli ni Waarabu, kwa ushahidi huo kama tunavyotoa.
Okay. Sawa.
Sasa tunaenda kipengele cha mfano wa Musa.
Okay.
Soma 18:18 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 18:18 anasema, Kumbukumbu la Torati 18:18 anasema hivi, mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye ndiyo.
Naam. Kabla hujaendelea, tutafsiri sasa maneno hayo. Mungu anasema mfano wako wewe.
Ndugu zetu katika waalimu wa Kikristo wanasema huyu nabii mfano wa Musa ni Yesu.
Ndio. Ndio.
Nabii mfano wa Musa ni Yesu.
Ndio.
Lakini ukisoma Biblia, Yesu hakuitwa mfano wa Musa.
Okay.
Yesu aliitwa mfano wa Adam.
Okay.
Ukisoma Wakorinto wa kwanza 15:45, Yesu amepewa sifa mfano wa Adam.
Okay.
Ukisoma na Qur'ani 3:35, 3:59, Yesu anakuwa ni mfano wa Nabii Adam. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alizaliwa bila baba.
Okay.
Mungu tu alisema kwa neno kuwa, Adamu akawa.
Okay.
Hivyo hivyo Yesu aliambiwa kuwa, akawa, amezaliwa bila baba. Yaani mfano wa Adamu maandiko yanamuita ni Yesu, na Qur'ani inamuita Yesu ndiye mfano wa Adamu.
Okay.
Hakuna popote kwamba Yesu amefananishwa Adamu. Hakuna popote kwamba Yesu ni mfano wa Adamu katika Biblia, iwe Qur'ani iwe Taurati.
Mfano wa Musa.
Mfano wa Musa katika Biblia ima katika Qur'ani hakuna.
Okay.
Labda isionekane mimi nasema mbwembwe tu, hiyo ni ushahidi mimi nakupa. Yesu ni mfano wa Adamu kwa mujibu wa Qur'an na mujibu wa Biblia. Kwa ushahidi mwingine, tizama kitabu cha Kutoka 33:10.
Kutoka 33:10.
33:10. Fanya Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Taurati 34:10.
ndio 34:10. Sawa. Mstari wa 10 anasema 34, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso.
Mungu anakataa, hakuna katika Israeli nabii mfano wa Musa, hakuna.
Okay.
Sasa hapa ndugu zetu anaweza kusema hapo alikuwa hajawa, lakini atakuwepo.
Okay.
Soma sasa kitabu cha Hesabu.
Hesabu ngapi?
Atakayekuwa na madai kama hayo, naivunja kwa Hesabu 12 kuanzia 6 mpaka 8.
Hesabu 12.
Israeli mpaka wakati wa Yesu hakuna nabii mfano wa Musa, hakuna.
Hesabu 12 mstari wa 6.
Hesabu 12:6 mpaka 8.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Simamia hapo.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Hapo ni Mungu anasema, anawaambia wana wa Israeli, akitokea nabii katika nyumba ya Israeli, akitokea nitaongea naye kwa ndoto ima kwa ishara, nitaongea naye, lakini si kama Musa.
Kwa ndoto. Ndiyo.
Yaani Mungu anaonesha kama wana wa Israeli, manabii wote wa wana wa Israeli nitaongea nao kwa ndoto, wengine nitaongea nao kwa ishara, lakini si kama Musa. Yaani Mungu anakataa mpaka kufika kwa Yesu, hakuna nabii mwenyewe atakuwa kama Musa.
Okay.
Teremka 7 na usome na 8.
Mstari wa 7 anasema, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona.
Unaona hapo sasa?
Mbona basi ninyi hamkuogopa kumteta mtumishi wangu huyo Musa?
Unaona hapo Mungu amekataa kabisa Israeli, hakuna nabii atakayejitokeza. Yesu haiko katika kabila ya wana wa Israeli, yumo.
Yumo
Yaani Mungu anakuonesha ndani ya Israeli hapata kuwepo nabii yeyote mwenye atajitokeza. Nitaongea naye vizuri, nitaongea naye kwa ishara, nitaongea naye kwa ndoto na vinginevyo, lakini si kama Musa.
kwa Musa.
Maana manabii wote Mungu ataongea nao, lakini si mfano wa Musa. Kwa mujibu wa maneno hayo, kwa utaalamu na fahamu, bimaana Mungu anakanusha kwamba Israeli nzima mpaka kwa Yesu hakuna nabii ambaye atakuwa mfano wa Musa.
Okay.
Sasa tukirudi kwenye Kumbukumbu la Taurati, mfano wa Musa ni nani?
Okay.
Tunapata kwamba Yesu si mfano wa Musa, lakini Yesu ni mfano wa Adam.
Okay.
Sasa tumtafute huyu mfano wa Musa ni nani?
Okay.
Kuna vipengele hapo. Kuna vipengele vinavyoongelewa hapo katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 18:18.
Ndiyo.
Ikiwa ni mfano wa Musa, maanake ni unabii wa Musa utakaofanana na huyo nabii.
Okay.
Akija huyo nabii, mfano wa maisha ya unabii wake utaenda sambamba na mfano wa unabii wa Nabii Musa.
Okay.
Hawataachana. Sasa sikiliza Qur'ani ilivyosema.
Sawa.
Qur'ani 73:15.
73:18.
15.
15. Mstari wa 15 anasema, hakika sisi tumemtuma kwenu mtume aliye shahidi juu yenu, kama tulivyomtuma mtume kwa Firauni.
Mtume aliyetuma kwa Firauni, yani kwa Farao, ni Nabii Musa.
Okay.
Ndio Mungu anathibitisha.
Namna tunavyomtuma Nabii Muhammadi ndo mfano wa namna tulivyomtuma Nabii Musa kwa Firauni.
Okay.
Naye kwa mujibu wa Qur'ani, mfano wa Musa ni Nabii Muhammadi, sio Yesu. Yesu ni mfano wa Adam kama Biblia ilivyosema, kama Qur'ani ilivyosema. Unaona bana? Na ndio maana katika maisha ya unabii wa Nabii Musa inaenda mbali kabisa na maisha ya unabii wa Nabii Isa bin Maryam.
Okay.
Tofauti kabisa. Tunatoa mfano, Musa aliwakomboa Israeli kutoka Misri katika utumwa, na Mtume Muhammad naye vile vile aliwakomboa Waislamu kutoka utumwa wa Maka. Alikuja akapiga akakomboa, na Mtume Muhammad alikuja akapiga akakomboa. Vile vile kwa Nabii Musa alivyokwenda kuwakomboa, ndivyo Mtume Muhammad alivyokwenda kutoka Madina kwenda Maka kuwakomboa Waislamu.
Okay.
Hii inafanana, lakini kwa Yesu jambo hilo halikutokea.
Tukisema kuwakomboa Waislamu tutakuwa sawa kweli, kwa sababu kule Maka hakukuwa na Waislamu, au inamaanisha nini?
Kulikuwa Waislamu ambao walikuwa wameisha silimu, walibaki pale, hakuna namna ya kwenda, lakini Mtume alikuwa ameisha ponyoka akashindikizwa na Abubakar.
Okay. Okay.
Sasa watu waliteswa, walinyanyaswa, walivunjwa, Uislamu wao ukakwenda hovyo. Ndio Mtume akatoka Madina na kikosi kwenda kuwakomboa. Na Musa hivyo hivyo alikimbizwa kutoka Misri. Mwenyezi Mungu akampa uwezo Nabii Musa, akamwezesha Nabii Musa, akaenda Misri, akarudia, akaenda kuwakomboa wana wa Israeli.
Okay.
Unabii huu, ishara wa unabii huu imefanana na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiki hapa kuna mfano. Vile vile tukienda kwa Nabii Musa, aliachana na mama yake angali bado mdogo.
Ndio. Okay, yeah, kweli, yes.
Nabii Musa aliachana na mama yake angali bado mdogo.
Ndio.
Mama yake akahofia atakuja kuuawa. Alimtia kwenye kikapu akaenda na maji. Afadhali wamkute hana mtoto. Hivyo hivyo Mtume Muhammad bado mdogo aliachana na mama yake. Mama yake alikufa akamwacha Mtume Muhammad bado mtoto. Kuachana na mama bado mtoto ni ishara inayofanana ya Nabii Musa na Mtume Muhammad. Sio hilo tu, Yesu hakuachana na mama yake.
Ndio.
Yesu alienda Misri na mama yake kwa kukimbia shari za yule mfalme aliyekuwa pale. Alienda yeye na mama yake, lakini Nabii Musa hakuenda na mama yake, Mtume Muhammad hakuenda na mama yake. Tofauti kabisa. Tukienda katika kitabu, katika ushahidi mwingine, Musa alihama na Mtume Muhammad alihama. Musa alihama kutoka Misri akakimbia. Mtume Muhammad alihama kutoka Maka akakimbilia Madina.
Okay.
Inafanana. Lakini Yesu hakuna siku alihama kutoka sehemu kisha akaja kukomboa. Hicho kitu hakikutokea. Hii ni maisha ya unabii. Ukisoma vile vile, Musa alipewa kitabu cha sheria, Mtume Muhammad naye alipewa kitabu cha sheria.
Ndio.
Yesu kitabu chake si cha sheria.
Ni habari njema.
Nafikiri hicho unajua. Ni kitabu cha neema, habari njema.
Ni habari njema. Habari njema, yes. Ndio.
Injili si kitabu cha sheria, lakini Torati kitabu cha sheria, Qur'ani kitabu cha sheria.
Okay. Okay.
Ni mfanano. Musa vile vile, Musa aliruhusiwa kufanya vita.
Okay.
Torati inaruhusu kufanya vita kwa ajili ya kuweza kutengeneza sheria ya Mungu na kitabu cha Mungu kisikataliwe kwa nguvu, kisichomwe, kisifanziwe kadha wa kadha. Aliruhusiwa kufanya vita kwa kulinda maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa kulinda utukufu wa Mungu, kwa kulinda kitabu cha Mungu. Vile vile Mtume Muhammadi aliruhusiwa kupigana vita kwa kulinda maslahi ya imani ya Uislamu.
Okay.
Aliruhusiwa. Washirikina walikuwa wanakuja kuwapiga Waislamu kwa kuwanyanyasa bila kosa lolote, kwa kuwanyanyasa na kuwaonea na kuwadhulumu bila haki.
Okay.
Mungu alimruhusu Mtume Muhammad kwamba apigane katika hali ya kuweza kujihami, kujilinda. Lakini Yesu sio hivyo. Yesu hakuruhusiwa kupigana. Yesu katika mafundisho yake katika 5:38 anasema imeandikwa, jicho kwa jicho, pua kwa pua. Lakini mimi nawaambia msifanane hivyo. Mtu akikupiga kwenye shavu hili mgeuzie lingine. Maneno hayo kwa Mtume Muhammad hayapo, kwa Nabii Musa hayapo. Nabii Musa alikuwa anasema ni kofi kwa kofi, ngumi kwa ngumi, na Mtume Muhammad akasema hivyo hivyo. Kwa hiyo Musa aliruhusiwa kufanya vita na Mtume Muhammad aliruhusiwa kufanya vita, lakini Yesu haikukuwa hivyo. Hapa hakuna mfanano wa Yesu na Musa. Mfanano wa Musa ni kwa Mtume Muhammad. Musa alikufa kifo cha kawaida, Haikudaiwa kwamba amefufuka.
Kweli.
Na Mtume Muhammad alikufa kifo cha kawaida. Lakini Yesu imedaiwa amekufa kwa laana na akafufuka. Amekufa kwa laana akafufuka. Havifanani kwa Musa. Mfanano wa maisha ya kifo cha Nabii Musa ni mfanano wa Nabii Muhammad. Musa alipigana akateka miji, na Mtume Muhammad alipigana akateka miji, lakini Yesu hakuna mji aliteka.
Okay.
Hakuna mfanano wa Yesu na Nabii Musa. Musa alioa, Mtume Muhammad alioa.
Hivi Musa kumbe alioa?
Musa alioa.
Okay.
Musa alioa, Hesabu 18:1. Musa alioa na Mtume Muhammad alioa, lakini Yesu hakuoa.
Okay.
Hakuna mfanano ndugu wangu wa Yesu na Musa, hakuna. Ndio maana tulisoma kule kwenye Kumbukumbu la Taurati 34:10, Mungu amekataa, hakuna mfano wa Musa katika Israeli. Hesabu 12:6-8, Mungu anakataa Israeli, akitokea nabii yeyote ndani ya Israeli, mimi nitaongea naye kwa mfano, nitaongea naye kwa ndoto, nitaongea naye kwa ishara, lakini si mfano wa Musa.
Okay.
Mungu alikataa. Yani hakuna nabii mwenyewe utampa mfano wa Musa, hakuna. Kama Petero kule alisema, kama tulivyokuwa tumeongea mbeleni, kakosea, na nikaonesha ishara ya kukosea, na watu wasishangae kusikia mimi nasema Petro amekosea, kwa sababu Yesu alianza kumuonesha Petro kama ni mwenye makosa na kukurupuka angali naye duniani. 9:41 Luka. Si kwamba mimi nasema, bilianza kwa Yesu kumkosoa na kumkosoa Petero na wenzake kwamba wanaweza wakakosea.
Okay. Sawa. 9:41 Luka.
9:41 Luka.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi.
Anzia 39.
39 nasema, natazama pepo humpagaa naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida akimchubuachubua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea pepo akamwambia.
Hiyo inatosha.
Okay.
Unaona hapo Yesu anawaambia wakina Petro na wanafunzi wenzake, enyi kizazi kisichokuwa na imani.
Okay.
Jambo la kwanza hiyo. Bimaana wanafunzi wa Yesu imani walikuwa hawana. Hawana kabisa.
Okay.
Jambo la pili, kilichopotoka. Bimaana wanafunzi wa Yesu walikuwa wakati mwingine wanapotoka. Tutafsiri maana ya kupotoka. 1:15 Mhubiri.
Mhubiri 1:15. Sawa, mstari wa 15 Mhubiri anasema, yaliyopotoka hayawezi kunyooshwa, wala yasiyokuwapo hayahesabiki.
Unaona bana, yaliyopotoshwa hayawezi kunyooka,
Okay.
hayahesabiki kuwa haki. Maana yake mtu alichokifanya kikawa kibaya kitakuwa kinyooki. Ndio sababu kama Yesu alisema mliopotoka, maana yake walizungumza vitu ambavyo si sahihi.
Okay.
Unasikia ndugu yangu?
Ndio.
Si sahihi. Soma vile vile na kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mithali, Kumbukumbu.
Ndio. Mithali.
Soma Kumbukumbu 13:5. Kumbukumbu 13,
Mstari wa 5 anasema,
Kumbukumbu 13:5.
na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako. Uiendee ndivyo utakavyo uondoa uovu utoke katikati yako.
Unaona bana. Kwa hiyo kupotoka ni uongo, ni uovu, mtu kuzungumza kitu ambacho si sahihi.
Okay.
Unasikia ndugu yangu, hiyo ni kupotoka.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, mojawapo ni Petero, kizazi kisichokuwa na imani, kilichopotoka. Ndio maana pale 3:22 Petero alipotoka, alizungumza kitu ambacho sicho, kwamba unabii wa 18:18 Musa alisema nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zenu mfano wako wewe, akaenda kusema ni Yesu. Kapotoka. Na dalili ya kuonesha amepotoka ni kwa sababu katika maneno ya juu alisema uongo, kwamba manabii walisema Yesu atakuja, atateswa na kufufuka siku ya tatu. Hakuna nabii aliyesema hivyo. Na ndio dalili kuonesha kama neno hili alilolisema kwamba Musa aliambiwa na Mungu nitaleta nabii miongoni mwa ndugu zao ni Yesu, kapotoka.
Okay.
Unasikia ndugu yangu, mfano wa nabii Musa hakukuwa Yesu wala nabii yeyote ndani ya Israeli.
Isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maisha ya unabii wa Mtume Muhammad inaenda sambamba na maisha ya unabii wa Nabii Musa. Ndio maana Kumbukumbu la Taurati iliposema nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako mfano wako wewe. Sasa endelea na andiko lile,
Mstari wa 19 anasema, hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
atakayoyasema kwa jina langu.
Ndiyo.
Huyo nabii mfano wa Musa atakayekataa maneno yake, ambayo huyo nabii kila atakalokuwa analisema ni kwa jina la Mungu, basi Mungu atakuwa ni adui wake.
Ndiyo. Okay.
Mungu atamwangamiza siku hiyo.
Okay.
Hakuna nabii aliyekuwa anazungumza, alikuwa na unabii wa kila analolisema anatanguliza jina la Mungu, kwa sababu Mungu anasema atasema kwa jina langu, maanake kila atakachokuwa anakiongea atataja jina la Mungu.
Okay.
Tizama Qur'an, sura zote zinaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sura zote, sura 14 zote ni kwa jina la Mwenyezi Mungu, isipokuwa sura ya 9.
Okay.
Na hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim yake ilikuwepo, lakini ikawekwa kwa sababu kulikuwa sababu. Sintaliongelea sana hilo.
Sawa.
Lakini Qur'ani nzima imeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na Mungu anasema huyo nabii mfano wa Musa, chochote atakachokuwa anazungumza atazungumza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Huyo ni Mtume Muhammad. Lakini wapi katika Injili Yesu alianza kuzungumza akaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu? Injili yenyewe haianzi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Injili tu yenyewe, shekhe wangu, haianzi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hakuna. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad peke yake. Hakuna popote kwenye Injili Yesu alipoanza kuzungumza akaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ndiye mfano wa Nabii Musa. Endelea na Kumbukumbu la Taurati.
Mstari wa 20 anasema, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu wengine, nabii yule atakufa.
Unaona bana, ikiwa nabii anajitokeza akanena neno ambalo si lake, nabii yule atakufa hapo hapo, hawezi kuendelea na unabii wake. Atakayejitokeza huyo nabii mfano wa Musa akaongelea neno ambalo halitoki kwa Mungu, hapo hapo atakufa, hatachukua muda, kwa sababu atakuwa ni nabii wa uongo. Lakini Mtume Muhammad amefanya miaka 23 za unabii wake, ikiwa na maana kwamba alikuwa akizungumza neno kutoka kwa Mungu. Na ushahidi ni pale katika 53 aya kwanza Qur'ani. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, in huwa illa wahyi yuha. Hasemi Muhammad ila ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Hakurupuki Bwana Mtume Muhammad. Na Mungu anasema atakalolisema yule kutoka kwangu itakuwa ni ufunuo kutoka kwangu, atakayelipinga basi atakuwa na adhabu. Ndio sababu kila mwenye kumpinga Mtume Muhammad kwa mujibu wa Biblia asubiri baada ya kufa kwake. Lakini Mtume Muhammad alichokuwa anazungumza ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ndugu yangu, Kumbukumbu la Taurati 18:18, Waislamu wanaposema kwamba huu ni utume wa Nabii Muhammad kwa sababu Muhammad ndiye mfano wa Nabii Musa, hawakurupuki wala hawazungumzii kwa kijazba. Hawazungumzii kijazba, wanazungumza kwa uhakika halisi, kwa sababu walifanya utafiti wa kina wakagundua hilo kwamba hakuna mfano wa Nabii Musa, nabii mfano wa Nabii Musa katika Biblia nzima isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad peke yake. Huwezi ukakuta Yesu ni mfano wa Musa kwenye Biblia, hakuna. Lakini tunajua Yesu katabiriwa. Musa alimtabiri Bwana Yesu, lakini si katika Kumbukumbu 18. Tatizo kila utabiri na unabii wa Nabii Musa Wakristo wanapachika tu kwa Yesu. Tunajua Nabii Musa katabiriwa na Yesu, vile vile Nabii Musa kamtabiri Bwana Mtume Muhammad, tena kamtabiri kuliko hata utabiri wa Yesu. Kwa hiyo Kumbukumbu la Taurati 18:18 mpaka 20, Mungu alipomwambia Nabii Musa, nitaondokoshea nabii miongoni mwa ndugu zenu mfano wako wewe, ilikuwa inalengwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad kutoka kwa ndugu zake Waarabu. Karne ya 6 ilipofika, unabii huu ukakamilika. Jibril akaja akamtokea Nabii Muhammad akampa utume, na ishara iliyoashiria kwamba utume wake ni ule ule wa Musa ni kwa sababu maisha ya unabii wa Mtume Muhammad ulifanana na maisha ya unabii wa Nabii Musa.
Hiyo ndio kiufupi. Kama kuna neno la kuuliza kuhusikana na hilo, niko tayari kujibu.
Kwa leo juu ya hii mada imetosha, labda kama una maneno ya kumalizia tumalizie tufunge.
La kumalizia tu ni kwamba mtu yeyote ambaye anaweza ona mimi ni muongo, basi afafanue kama ninavyofafanua mimi. Yeye afafanue tofauti na mimi kwa mujibu wa maandiko. Lakini sidhani kama anaweza kujitokeza. Hakuna mtu ambaye anaweza akathibitisha kwamba Yesu ni mfano wa Musa. Hakuna. Ni kumpachikia tu sifa ambazo hana. Hali ya kuwa Musa alimtabiri Yesu. Ukiniuliza utabiri wa Nabii Musa kwa Yesu, nitakupa. Yesu katabiriwa na Nabii Musa. Unaona bana? Isaya kamtabiri Nabii Yesu, kamtabiri Nabii Isa, yani kamtabiri Yesu. Manabii walimtabiri Yesu, lakini si kila unabii uliotabiriwa na manabii unamlenga Yesu. Kuna unabii uliotabiriwa na manabii usiomlenga Yesu ukawalenga manabii wengine. Sio kila unabii Yesu, kila unabii Yesu jamani. Watu watakuwa wamekosea, na itakuwa ni kufanya hivyo kwa jazba ya kupendekeza, kujifanya kumpenda Yesu kumbe hawampendi. Kwa sababu ukishamtilia kitu ambacho hakiendani sawa na sifa yake, unakuwa unafanya dhambi, si unakuwa unaongeza. Ufunuo 22:18 inasema usiongeze wala usipunguzi. Ukiongeza utapata mapigo na ukipunguza utapata mapigo. Hasa ishara kama hizi zinakuwa zinaashiria mtu kuangamia baada ya kuongeza kitu ambacho hakikuandikwa. Basi hiyo ndio kiufupi, nimemalizia hapo.
Sawa, kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.